The Playlist.
Mimi ni the MVP, half man half amazing, LilOmmy, nipo na Amigar, and we told you leo tutakuwa tunapiga story na Darassa.
Mhm.
At least kwa these few minutes we can talk some, though haikuwa plan hiyo before.
Mhm.
But anyways, so yes. Darassa, what's up?
Poa sana na I think niseme samahani kidogo, tumeenda nje ya muda, tuna vitu vingi barabarani, lakini tulitoka nyumbani kwa lengo la kuwahi hapa. So I'm sorry Times FM, I'm sorry LilOmmy, I'm sorry kila mtu ambaye amekuwa na disappoint na hii kitu. Tumehakikisha tunawahi ambavyo tumepewa ratiba, lakini tumechelewa kidogo na ni makosa yetu sisi. So samahani sana kwa mtu wetu ambaye anatusikiza sasa hivi.
Now let's talk about the business. November 23, 2016 ilitoka hit ya muziki katika akaunti yako ya YouTube na ulikuwa umemshirikisha Ben Pol, na mpaka leo hii ina views milioni 13.
Yes. Yes. Yes.
Baada ya hapo ikaja ikatoka Hasara Roho Mei 5, 2018, na toka hapo ukakaa kimya kwa muda mrefu sana.
Yes. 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 Yes.
Agasti 12, siku moja baada ya birthday yangu na siku moja kabla ya birthday ya Fid Q, Agasti 12 mwaka jana actually, ikawa umetimiza mwaka mmoja kuwa kimya kwenye mtandao wa Instagram au mitandao ya kijamii.
Yes. Yes. Yes.
Na kipindi chote hichi watu walikuwa wanajiuliza Darassa yuko wapi, ameondoka na muziki wake and stuff like that.
Yes.
Na huu kimya ulikuwa hauna majibu.
Yes.
Na wakati ngoma yako ya muziki imetoka, dakika ya pili sekunde 22 mwishoni unasema wanatamani tupotee kwenye map, tunaipeleka game to the tap tap, I thought I told you that we won't stop.
Yes. Yes. Yes.
Unasema hautoweza kuacha. Hii ni ngoma yako ya muziki kabla hujaacha.
Hatuweza kuacha. Yes.
Ngoma yako ambayo tena ulifanya na Ben Pol, Sikati Tamaa, inaongea kila kitu kuto kukata tamaa.
Yes. Yes.
Kwa nini ni kama vile ulikuwa umekata tamaa na ulikaa kimya all this time?
Na umeniuliza vizuri sana ambavyo umetoka kwenye point zako mpaka hapo. Nafikiri mtazamo wangu mimi uko tofauti kidogo na wewe ambavyo umeelewa. Kwangu mimi hakuna kukata tamaa, hakuna kuacha kama ambavyo nasema, ila kulikuwa kuna kuweka sawa vitu ambavyo tulikuwa tunaamini kwa sababu tumetoka mtaani, tumevikuta kwenye game, na kuna vitu tunaweza kwenda navyo kama ambavyo tulivikuta, na kuna vitu vinaleta changamoto kwenda navyo, so ilitakiwa kuvifanyia mabadiliko. So tulitake break ya kufanya changes, lakini sio break ya kushindwa au break ya kukata tamaa. Hatukuwa kwenye position ya kukata tamaa, hatukuwa kwenye nafasi ya kushinda, kwa sababu hata wakati tuna stop hiyo unasema wewe tumestop tukiacha single zetu kubwa, but kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye sanaa kwa mshabiki wa kawaida tuseme, au kwa mtu ambaye hayuko kwenye hiyo kitu, kupata hiyo picha ni mpaka aingie ndani. Yaani uwanja ambao sisi tunaucheza una changamoto nyingi sana, lakini mchezaji anaweza kuzielewa haraka kuliko mtazamaji ambaye anauangalia huo mchezo. So
What exactly ni kitu gani ambacho hicho mpaka kikakufanya mpaka kufikia hapa?
of course tunakutana na nimefanya shows nyingi kwenye kile kipindi. Ambacho sikuwa nakipenda ni kwamba zile shows ambazo mazingira hayakuruhusu wewe kuwa mkubwa kama ambavyo jina lako linakuwa.
Haviendani?
Of course biashara inatubana. Biashara inatubana, mazingira yanakuja kutubana kwenye biashara, tunakuwa tuna majina makubwa kuliko biashara ambazo tunazifanya. Na even if wewe utataka kupush, watakwambia ukweli, watakwambia wewe unaleta formula ambazo ziko hapo. Watu hawaendi hivyo. Nani unamjua, nani unamjua, nani unamjua, nani unamjua, wote wanaenda hivi. So haikuwa picha nzuri kufanya kazi kwa ajili ya maisha yetu. Like nimesema hivyo, yani maisha yetu ya kila siku kuyafanyia kazi haiwezi kutupeleka sisi ambako tunataka. Na nimefanya research na vitu vya uhakika ambavyo naweza kusema kwa kufanyia kazi let's say chakula, kwa kufanyia kazi kodi peke yake, kwa kufanyia kazi change ndinga hizi nini nini, so vitu ambavyo vitafanya future yetu iwe nzuri. So tulikuwa tunataka kuhakikisha tukiwa kwenye stage tu perform show ambazo zitaamini hawa watu wako serious na kazi kiasi gani, hawa watu wamekuwa na kazi kiasi gani. Hiyo ndio moja kati ya vitu ambavyo vilituletea changamoto kubwa, ni shows na mazingira ya kazi kwa ujumla.
So kusimama huko kama ambavyo unasema kukata tamaa kulitokana na hizo changamoto, kwa sababu tena kama unasema jina lilikuwa kubwa kuliko kile ambacho unachokipata, kuna deals lakini zilikuja, nafahamu.
Yes. Tunatengeneza. Well, of course hiyo ni picha, hiyo ni picha, hiyo ni picha ambayo inatokea kwa wasanii wengi sana. Kutengeneza jina kwenye nchi kama hizi ni rahisi sana, lakini kutengeneza hela kubwa kama jina lako kwenye nchi kama hizi zinahitaji akili ya ziada, zinahitaji nguvu ya ziada, zinahitaji njia ambazo ndo sisi tunakwenda kuzifanya.
Oh yeah.
Yes.
Lakini kuna deals zilikuwa zinakuja kipindi hicho ambacho unasema, kwa sababu again umesema umefanya research, lakini kabla ya kuja kwenye research Nasikia kuna deal ilikuja ya mtandao mmoja wa simu, siwezi kuutaja though, ambayo ilionekana deal kama kubwa kama milioni 100 hivi, lakini wewe ulithaminisha na kuiona kwamba mnastahili zaidi.
Of course. Of course. Yes. Yes.
So mlikuwa mna negotiate, mnakubaliana, lakini pia kama ukaitosa hiyo milioni 100, kuna deals tena zingine zilikuja zinaonekana huwezi kufanya show ya milioni 5 mpaka hiyo milioni 10 au na kuendelea. So kama jina ambavyo ulikuwa unasema liko juu lakini kipato kiko chini, ukuona hizi deals zinazokuja zingeweza labda kubadilisha kitu mpaka ukaamua kuzitosa kabisa completely?
I don't know kwenye hiyo kwenye kuna habari inaweza kuwa sawa, kuna habari, unajua vitu watu wanasikia vitu vingi na watu wanasema vitu vingi. Sijui hiyo issue ya mtandao ambao hatuwezi kusema imekaaje na ilianzia wapi, lakini nimekutana na deals nyingi na sio kila deals nilizifanya, kila deal nilizichukua. Nilichukua vitu ambavyo nilikuwa naamini vina maana kwangu na watu wangu, vina maana kwenye sanaa yangu, vina maana kwenye future yangu, lakini kitu ambacho nilikiacha sikukiacha kwa sababu nilikiacha kwa sababu naamini maana yake ilikuwa sio kitu ambacho tunakihitaji kwenye wakati, lakini hauwezi kuacha tu kitu eti era inakuja ukasema tustaki. No, no, no. Hata hiyo deal tunaiongelea pia haikuwa hivyo ambavyo wewe umenielezea. Yaani mpaka nimeiacha nafikiri haikufika huko ambavyo tunaiongelea.
Ilikuwaje? Ilikuwa haikufika hiyo milioni 100?
Hatukuwa tunaongelea hizo hela kabisa.
Oh yeah.
Yeah, na imekuwa hivyo mara nyingi sana. Watu wanataja numbers sana kwenye media, wanataja sana vitu kwenye media, hivyo vile vitu kwenye reality, hivyo vitu havipo, ndo wanakuja kutuchonganisha na mashabiki wetu. Wakikutana na sisi wanataka kusikia, kuona vitu ambavyo wanavisikia na vitu wanaviona.
Maisha yanayoendana na gharama mnazozisema.
Lakini ni watu wachache sana kwenye sanaa ambao wako kwenye maisha ambayo yana maisha halisi, unaelewa? So mimi ni mmoja kati ya watu ambao siwezi kufake kitu au siwezi kusema uongo kwa sababu wewe unipe nafasi ambayo sio ya kwangu.
So ili kudisappoint kutokana na kutegemea kupata au kufaidika au kupata faida ya kile ambacho mlikuwa mmekiwekeza hakikuwa vile. Sasa hivi hapo unaniambia tena kuna research ambayo umeifanya.
Yes.
Now that you're back kwenye game, na hii ilikuwa ni Disemba 10 mwaka jana, ulisema kwamba unarudi na unaanza upya.
Yes. Yes. Upya.
Yes, research gani ambayo umeifanya? Disappointment uliyoipata wakati ule, this time haiwezi tena kuja kujitokea, alafu Darassa akaja akapotea tena.
Kitu kizuri, sikupotea kwanza, nilikuwepo, nilichukua muda wa kuandaa vitu vyangu.
Ulikuwa off the scene, nje ya mchezo.
Yes, nilichukua muda wa kuandaa vitu kwa sababu watu wengi tumekutana nao hapa katikati. Tushawahi kufanya hivyo wakati tumeimba Sikati Tamaa, Nishike Mkono, mimi nikaa 2 years ndani kufanya research ya vitu vyangu na nikarudi nika change game. Unajua unapotaka kuchange game unahitaji kujipanga, unahitaji muda, unahitaji mitazamo, vitu kama hivyo. So kitu ambacho tulikuwa hatukitaki na vitu ambavyo tulikuwa naona kabisa haviwezi kutupa mwelekeo mzuri, na tunajifunza kupitia watu wanaofanikiwa, tunajifunza kupitia vitu ambavyo vinakuja, unajua tunaishi, tunajifunza. So tayari kuna vitu tunavyo kichwani, kuna ideas tunazo kichwani, tayari kuna mipango tunayo kichwani na kazi tunazo za kutosha ndani. So haiwezi kutokea tena break kama ambayo imetokea, na ukituona kwenye show, I'm sure haiwezi kutokea tena show kama ambazo tulikuwa tunazifanya, which means vitu ambavyo tulikuwa tunaona havileti maana kwenye sanaa yetu kwenye huo wakati tayari tushavifanyia kazi.
Oh yeah.
Yeah.
Hapo unaniambia kwamba ngoma yako ya muziki haikuingiza vile ambavyo najaribu kutaka kuelewa hivyo. Na sio muziki, tukianza tena zile za nyuma zilizopita, umefanya hits kibao, lakini muziki ndio ilikuwa tuseme ndio kama peak, ndio major hit, na ilikuwa all over East Africa tuseme na sehemu zingine zote.
Yeah. Of course, yes. Yes. Yes.
Unaniambia kwamba sababu ya kama kutake a break ni kutokana na kuto kupata mapato and stuff like that. Research yangu inaniambia ngoma yako ya muziki iliwekwa kwenye mtandao wa Amazon ambao unauza muziki kwa dola, pamoja na mtandao wa iTunes ambao pia na wenyewe unauza muziki kwa dola, na uliwekwa tarehe sawa April 7, 2017.
Yes. Yes. Yes.
Ngoma yako ya muziki iliwekwa. Haikuwa ni sehemu tena nyingine ya mapato, mpaka leo ina views milioni 13. Haikuwa tena sehemu nyingine ya mapato.
Of course, sasa tutataja vitu vingapi kama hivyo? Lakini wewe unajua kabisa kwa msanii especially kibongo bongo tunategemea sana kwenye shows. Hatuuzi sana albums na watu wanaouza wachache, na mimi ni moja kati ya watu wana ndoto ya kuuza album, lakini nataka mazingira hayo mazuri. Hatuuzi sana muziki wetu sehemu, tunategemea sana kwenye shows. Kwa hiyo hizo downloads ziko na zinatufikia, hatuwezi kucomplain. Ndio maana hata sikutaka kuja kulaumu sema nani anaharibu mazingira, nani amekaa vibaya. No, mimi sema nataka kuyafanyia kazi hayo mazingira. Chochote ambacho nakiona kinaweza kuharibu kipaji changu, kinaweza kuharibu njia yangu, nikiweke pembeni. Chochote ambacho nakihitaji kufikia malengo yangu nikisogeze karibu. So download ziko zinafanya maana yake, na unaweza kuona kiasi gani Watu wetu wanatufuatilia, watu wetu wanatusikiza, lakini download peke yake hasiwezi kutosha.
Oh yeah. Ni kweli kwamba hii michele ambayo ilikuwa inapatikana kwenye digital platforms, kuna zingine ulikuwa unazimwa uzipati?
Of course, na hiyo ndio hivyo ndio vitu tunasema. Tuna changamoto kubwa sana kwenye jinsi gani ya kuweka vitu vyetu sawa, vyote vikakaa kwenye sehemu moja. Na mfano kama mimi nafanya kila kitu mwenyewe, sisemi kwamba sihitaji manager, sihitaji mtu wa kufanya hivyo vitu. Kama yuko huyo mtu lazima niende naye mimi sawa, tuongee vitu ambacho tunakiona, tutakuwa na kitu kimoja, tutakuwa pamoja, tuta move. So nachokisema, hao watu tunafanya kazi na watu wengi, makampuni haya, hizo download hizo ni watu ambao tayari wana ujanja ujanja mwingi sana, wanaendesha vitu vyao kwenye ujanja ujanja mwingi sana. So kuna changamoto kwenye shows, changamoto kwenye downloads, changamoto kwenye nini, na watu wanaofanikiwa wamepita changamoto. Kwa hiyo wewe kusema huwezi kufanya kwa sababu kuna changamoto, haiwezekani. Unafanyia kazi changamoto ambazo tulizikuta, and I'm sure tunaweza kuzimaliza.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kutokana na kile ambacho umekijibu na connect dot kwamba huenda kuna plans ambazo mlikuwa mmefanya, kwa sababu ukiangalia post yako ya mwisho kabisa ambayo ulikuwa umeiposti before hujaondoka mitandaoni ilikuwa ni picha ambayo uko ndani ya ndege na rubani, lakini ujio ambao umekuja kwa Darassa this time ni Darassa anatoka kwenye gari ya fire.
Yeah. Yes.
So kwa akili ya haraka haraka unaweza kusema kwamba huenda baada ya ile picha ya rubani na Darassa kuna mlipuko ambao ulitokea, ndio huo ukimya ambao ulikuwepo wa Darassa, then imekuja fire kama imetoka kuzima moto ambao ulikuwa umetokea.
Yeah. Yeah. Yeah, tulikuwa tuna point ya ile tulikuwa tumetoka na I mean toka I mean Burundi nafikiri, nilikuwa Burundi, si I don't know, nilikuwa nimetoka sehemu Rwanda, nilikuwa narudi pale. So ile ni post yangu ya mwisho. Hii ya fire hii tulikuwa kwenye shoot videos, na maana ya ile ni kwamba tunakuja na kwa sababu tuna vitu vingi vya kuleta kwa mashabiki wetu, tulikuwa tunahitaji hiyo attention ya watu kujua kwamba kazi yetu sisi ni muziki na tunatengeneza hits na tunafanya sanaa, so watu wajiandae kwa ajili ya sanaa yetu. So Instagram kupotea ile sikuwa nimekaa, unajua Instagram account yangu ilihakiwa. Yes, kitu kizuri kwamba mtu yule aliohaki Instagram account yangu baada ya kukaa nayo karibuni miezi 9 miezi 7 alinirudishia. Alinirudishia baada ya kujua ile ni account yangu, na anasema yeye alinunua kwa mtu, so aliona ni mtu ambaye ananikubali na anatamani kuniona niko na account yangu, so alinirudishia.
Okay.
Yes.
Ukisikiliza ngoma yako ya muziki, kumekuwa kuna design fulani hivi ya muziki ambao amekuwa anafanya Darassa, though kumekuwa kunakuja na comments za mashabiki kwamba Darassa kama anakurudia fulani hivi style ya muziki.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Ukisikiliza muziki kuna ile sehemu unasema unataka kukimbia na una break.
Yeah. On a break. Yes.
Yaani kuna kama kuna ka stop fulani hivi kanatokea.
Yeah. Yeah.
Ukija kwenye Hasara Roho ni the same.
Yeah. Yeah.
Kichopanzi alewe bia, si tuko serious, wewe unatuektia.
Yes.
Inakuja hiyo.
Yeah.
The same kwenye Too Much pia, ukija kwenye Achia Njia pia imekuja hiyo style ya kwamba usinijaribu kama nguo ya kuvaa.
Okay. Yeah. Yes.
Na break it down.
Yes.
Sio imekuwa ni kama identity ya muziki wa Darassa ambao ni lazima isikike kwenye kila ngoma ambayo inatoka kutoka kwa Darassa, au huenda ni design ya beats ambazo zimekuwa nafanya na producers ambao wao pia wamekuwa labda hawazielewi kama ni style ambayo watu wamekuwa wanaiona.
Yeah. I know. Okay. Okay. Hizi kazi za sanaa tunazifanya, mfano mimi ni rapper. Ko mimi ni mchanaji. Mimi ni mchanaji, naweza kuchana hapo kaisi na mchana mtu yoyote, lakini mimi ni mchanaji, nachana na as long as tutukani watu, silete vitu ambavyo havipo.
Okay.
Ko mimi ni mchanaji. Hiyo kitu ulilokisema wewe ya kusema tunatoka kwenye muziki, sasa umeongelea kwenye upande wa production beats. Tunaweza tukahakikisha beat inayofuata haizimi tena. Nafikiri producer hapa yuko hapa anasikia. Kwa tutahakikisha beat ambayo inafuata kwenye project haizimi tena. Na kuhusu muziki wetu, tunaweza sio kitu ambacho tunasema tumezaliwa nacho tuwezi kukiacha.
Kwa kama identity ya muziki wa Darassa.
No, pengine kinatokea tu kwenye utengenezaji wa art zetu, but trust me, hatuwezi kutokea tena.
Sawa. Ukisikiliza ngoma ambayo ulikuwa umeiachia pia kipindi cha nyuma, kipindi ambapo muziki bado iko kwenye peak, naizungumzia Utanitoa Roho.
Yeah. Yeah.
Kwa akili haraka haraka pia ukisikiliza mistari yake vizuri, unaweza kuja ukarelate na ngoma ambayo ilianza mwanzoni kabla ya Achia Njia, nazungumzia Tofauti. So unaweza kuja uka clear hii kitu, huenda ni kama dedication fulani hivi ambayo Darassa alikuwa anaifanya. Ukisikiliza vizuri Utanitoa Roho, ukaja kuisikiliza Tofauti, ngoma ambazo pia zimekuwa kama bonus, hazina video.
Utanitoa roho. Yeah. Tofauti. Yeah. Yeah.
Ni kitu ambacho kina relate Kwa upande wa Darassa, lakini ipo kwenye akaunti yako.
Utanitoa Roho hatukutoa sisi. Utanitoa Roho hatukutoa si radio. No, haiko kwenye akaunti yangu yoyote. Ilivuje ile nyimbo.
Oh yeah.
So, before hatujafanya maamuzi, si huwa tunakaa.
Lakini tayari ilishasikika.
Ndio maana nataka nikueleweshe wewe. Ile ni nyimbo ambayo ilitoka kwenye mikono yetu ikiwa demo. Si paka nyimbo tukuletee, which means tunakuwa tumesha edit, tumeshaamini kila kitu, lakini ile nyimbo ilitoka kwenye mikono yetu, tulikuwa kuna vitu hatukutaka watu wavisikie vikiwa mule.
Okay.
So haikuwa kwenye, hata kusema siwezi kusema kitu ambacho sikukitoa kwenye mipango yangu. But kama kuna kitu cha kusema kwenye tofauti naweza kusema.
No, yeah.
Yeah.
So ni kitu ambacho kina relate na maisha ya Darassa kwa upande wa mahusiano, labda ilikuwa ni dedication fulani.
No, nafikiri kwenye Utanitoa Roho ilikuwa ni nyimbo, idea tulipata, beats ilikuwa kali, tukataka kuifanya nyimbo ya tofauti na wale wazee, tuliandika nyimbo barabarani, tulikuwa tunasafiri na Aba hiyo siku. So kwenye tofauti beats, mimi nilifeel beat, nilisikiza beat nikisema hii beat ina muziki mzuri sana, ngoja nicheze na kichwa changu nipate kitu cha tofauti ambacho kitaenda na hiyo beat kama jina la nyimbo lenyewe linavyoenda.
Oh, yeah.
Yes.
The Playlist.